Naam, barabara kabisa mtazamaji, nikiangalia kopo langu la saa, dakika 6 zimekwisha tumika baada ya saa 2. Awali uliweza kupata mahojiano hapa ya ulimbwende mtazamaji. Je, wafahamu sasa kuhusiana na mambo na ulimbwende? Na pia sisi tuna limbwenda limbwenda kimpango ndani ya mduara wa Maliwaza. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu ya Lala kwa Mkono wa Buriani. Aghalabu leo si biriani, leo ni Ijumaa. Ijumaa lazima watu waende wakale biriani, lakini kidogo biriani la Nairobi mimi limenishinda. Biriani la Nairobi limenishinda. Biriani msikilizaji, latiwa minji. Biriani mtazamaji, latiwa pojo, latiwa dengu. Ah, jamani, biriani la vipi hilo? Babu wa Kasiaka, Karibu sana ndani ya kipindi asubuhi ya leo.
E, babu. Salama ndugu yangu,
Mambo vipi?
mambo salama, nashukuru, nashukuru, alhamdulillah, niko mzima.
Uko salama kabisa? E bwana we babu, kule unakotoka kuna biriani?
Mm. Biriani kama ulivyosema ndo hiyo hiyo tu basi. Sasa mimi ikafanya mpaka sasa kidogo sili naiachia, manake yataka kama biriani biriani. Lakini kama hujui kitu vizuri tena kutaka kuuliza, ujifunze funze ujue.
Ndio.
Usiseme tu biriani inapikwa alafu wewe jifunze, uliza wenzenu, bwana, vipi wanapika hii nami nipike.
Kweli kweli.
Sasa mimi kidogo sili.
Mara ya kwanza kuingia hotelini hapa Nairobi niliitisha pilau.
Mm.
Ah, nikaona pilau nimeletewa na maharagwe, alafu kumetiwa na supageti. So nikaa nauliza mambo gani babu mazee? Nilikuwa nina njaa, mimi nikala.
Mm. Mm.
Kufika nyumbani babu, niliitana mzee.
Mm. Mm.
Shai kuona mtu amekaa chooni masaa 3. Yaani ukitoka ukija kwenye sofa hatari unarudi.
Yawezekana.
Ukija kidogo ukipungua hatari unarudi.
E, e, e.
Acha tu. Zainab, lakini kule kwenu mtazamaji, kwa kina Zainab biriani la juu ya kupikwa. Na kujua kwa kina Zainab. Sijui Zainab, kule kwenu biriani linapikwa vizuri ama kama lile la kutiwa maharagwe?
Linapikwa likapikwa likaiva, lakini sasa kwa sababu tuko huku Nairobi kwa kuja kutafuta, inabidi tule tu hiyo biriani ambayo kwanza kuna ile nyingine huwa tuletewa na Jose pale kantini babu, nataka uende ukale siku moja.
Eh. Unachomwa Zainab. Anyway, mtazamaji, tukiachana na mambo ya biriani la Nairobi, karibu kwenye mduara wa Bi Maliwaza, na hii leo kuna swala muhimu sana tunataka kuliangalia mtazamaji, ni kuhusiana na mahari. Ni kuhusiana na nini mtazamaji? Mahari. Unajua mimi kama Muislamu nikiwa binti wa Kiislamu kwetu mahari ni lazima, si option, ni lazima nilipe mahari, na huwa ni mimi na yule mke kuelewana, lakini pia yategemea, kwa sababu pia siku hizi kuna mahari ya kidini na kuna mahari ya tamaduni, mila na desturi. Kuna kwali kwengine ambao mahari mpaka upeleke ubavu wa kuku, kuna kwengine ambao mahari mpaka upeleke kiatu aina fulani. Lakini yote tisa, mtazamaji, swala ambalo tunataka kulijadili mimi, Zainab na babu wa Kasiaka asubuhi ya leo, je, ni kiasi gani cha mahari mimi mwanamume nafaa kutoa? Kuna jamii ambapo wanawake ndo wanatoa mahari, lakini tuyaache, tuzungumzie lile swala muhimu. Mume umeenda ukachumbia, unataka kuoa mtoto wa kike, mahari kiasi gani unastahiki kutoa? Ndo swala ambalo hapa nadhani tutatoa jasho nalo, na moja kwa moja tunaanza naye Babu wa Kasiaka.
Mm.
Babu, swala hili unalichukulia vipi?
Mwanzo wajua mimi kidogo mimi hutaka kujua kitu, maana ya kitu. Tunasema mahari. Mwanzo tujiulize mahari nini? Sasa kwa sababu tukishajua mahari ni nini ndio tutajua sasa ni kiasi kipi kiweze kutolewa na kiasi kipi kinatosha. Alafu vile vile tujiulize mbona mahari yanatolewa? Mbona yanatolewa? Kwa sababu ndio vitabu vitakatifu vinasema utoe mahari, lakini ukienda sana havijasema kwa nini. Kwa nini utoe? Vinaeleza tu kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo imeidhinishwa, lakini haisemi kwa nini tutoe yale mahari. Manake pia mahari yale yanapotolewa yana athari zake kwa pande zote mbili. Kwa pande mtoto wa kike anajihisi kama mimi shauzwa, pengine kama ni kuwa mimi ni kitu cha kununuliwa, cha kuuzwa, sina dhamana kwetu.
Ndio.
Hilo linaweza kuwa. Haya, mtoto wa kiume naye anapotoa yale mahari anatoa akisema unajua mimi nimenunua, kwa hivyo nakumiliki. Inakuwa kama mtoto wa kike sasa amekuwa mahali yake. Sasa hapo lazima tuelewe kwanza, tuweze kuingia ndani kujua mahari ni nini na ni mbona yanatolewa. Hilo ndio swala kubwa.
Kwa tathmini yako mahari babu ni nini?
Mimi kwangu vile ninavyoangalia mahari kwangu mimi si vile ambavyo, kwa sababu nimekuwa kama kuangalia angalia na kulisema mahari ni, tuseme ni tukiyasema ni malipo Ama tukisema ni malipo ni kama kidogo unanunua, lakini msema mahari ni yale matoleo anayotoa mtu kwa hiari yake kwa ajili ya kufidia ile sehemu ama nafasi ambayo yule mtoto ashawacha kwao akaja kwa mume. Kwa mfano Zainabu ametoka kwao aje kwetu, waona kwa hivyo mimi naona bwana, kuna pengo limeachwa pale. Sasa lile pengo litakuwa namna gani? Na pengo akiondoka mtu halijazwi na kitu chochote, waona. Sasa nafikiri ni shukrani ya kusema bwana, najua huyu mwanenu hamtakuwa naye tena, mimi nitakuwa naye kwangu, na yeye ndiye atakanijengea jina, atanitengezea ukoo wangu. Kwa hivyo nasema shukrani tu kwa sababu ya kumlea, kwa sababu ya kumruhusu ni kwamba awe wangu, basi ninatoa matoleo haya.
Kabla kumpisha Zainab atupatie maana yake, kabla kuingia ndani ya mada zaidi.
Babu Babu amesema ngoja kwanza kisubiri kwanza kidogo. Babu amesema ni kwa hiari. Ni hiari vipi? Alafu huwa kuna kikao, watu wanakaa, unaambiwa tunataka ng'ombe 100 ama ngamia 1000. Inakuwaje hiari babu?
Sasa watu wanapofanya vikao, wanafanya vikao kwa sababu wamechukua utoaji wa mahari yale ama kupokea yale mahari, kama wamefanya tamaduni, wamefanya mila, wamefanya sasa kwamba kama iko mila, iko desturi, lazima wawe na masharti na sheria ambazo zinaongoza mila fulani. Ndio maana yake kuna kuwa na vikao. Lakini hii inataka iwe ni hiari ya mtu. Kwa mfano mimi nimependa, kwa hivyo ni hiari ya moyo wangu, natoa kwa sababu ya penzi, sitoi kwa sababu namnunua mtu. Waona? Lakini hata kama vikao viketi vinaketi vile vikao ndio, lakini vile ni kwa sababu wamechukua kile kitendo kama ni sheria, ni tamaduni, ni mila. Kwa hivyo lazima ina sheria zake. Naam.
Sawa, kabla kuingia kwenye mada, babu, umenikumbusha wakati tukisoma shule za upili na vile vile pia shule za msingi tulikuwa tunaletewa insha za methali, na kabla kuweza kujadili insha ya methali lazima kwanza utoe maana ya ndani na maana ya nje ama maana ya juu. Na umeanza vizuri kwamba kabla kuingia kwenye mfumo mzima wa mada, je, tujue mahari ni nini? Na umetoa maana yako. Sijui Zainab anaelewa vipi na mahari, lakini mimi umezungumzia kwamba vitabu vitakatifu havijaelezea kwa nini mahari, na sisi kama Waislamu ni swala hili ambalo lishajadiliwa ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'an, na tumeambiwa kwamba baada audhu billahi minashaitani rajim dhalika alkitabu la raiba fi, ni kwamba hiki ni kitabu ambacho ndani yake hakina shaka.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi siwezi kukosoa ambacho Mwenyezi Mungu amesema, hiyo ni sheria katika dini, lakini mimi naweza sema tu kiufupi kile naelewa mimi ni maelewano yangu ya kisheria na yule binti ambaye nataka kumwoa.
Naam.
Kiufupi labda tu tumsikize Zainab alafu tuingie kwenye mada. Zainab, waelewa vipi na mahari?
Sijapokea wala sijatoa
Hatujauliza kama umepokea Zainab.
wala sijajipata kwenye kikao hicho cha kujadili, kwa sababu naweza jipata kweli,
Kwa hiyo unatoa mwaliko wa mapema.
Unaweza jipata, waweza.
naweza jipata katika kikao.
Naam.
Sasa mimi ile sema kwa mfano, na tusiegemee sana katika dini, maanake tukienda katika dini nitasema kwa mfano sisi tunaruhusiwa kusema kwa mfano Zainab, mimi nataka mkufu tu, ama pengine nataka shanga, ama pengine nataka msafu, mwingine atasema Quran. Tuseme katika ile, mimi nataka niweke katika ile kiukoo sasa, alafu sasa itashika paka na kina babu, si ndio babu?
Naam, naam, naam.
Ile ambayo mnaketi mnajadiliana, mnasema huyu msichana tumemsomesha, huyu msichana tumekaa naye, ukimwangalia hata ana alama, na kumbe pengine nazo huko za kugwaragwara na vijiti nikienda kutafuta kuni.
Naam,
Mimi ukiniuliza ile ambayo sasa inakaliwa na kikao, wazazi wazee waje wakae wasikizane, Zainab sasa yuenda kuolewa katika mji fulani, waje watoe mahari ile. Mimi kwangu mimi Zainab Said, kama tu ni mimi hiyo ndo lewe mimi ile, hapana. Manake sasa si wewe pia ni mtoto wa watu, umekuja kunioa babu, na mimi pia si ni mtoto wa watu.
Naam.
Sasa kwa nini sasa kuwe na ile kuja kukaa chini kwanza kunini? Wewe pia umelewa na wazazi wako, wamekulea, mimi pia wamenilea. Kwa nini kuwe na ile inaonekana ni kama tunafanya inaitwaje, kuna kuwa na transaction tuseme pengine kwa kimombo, anakwenda anakuja. Alafu kwanza kuna jamii zingine sasa babu, wewe sijui kama usijaribu kuoa, sijui akifa kama haujamaliza si mkeo. Aya, akifa kama hujamaliza wanao nao hutawapa.
Naam.
Sasa mimi kwangu ile ya kuketi chini ya kikao, wazazi wazee wapewe, mimi ningeulizwa ningesema basi bana, isiwepo hiyo tu, ni tumesikizana babu, mimi na wewe, basi.
Tukaanze maisha yetu. Huoni kama itakuwa sawa hivyo baba?
Sasa wajua kuna kitu ulichokisema hapo hivyo, kuna mila, kuna desturi, kuna hivi vitu vyote tuangalie. Vitabu hivi vipo, vitakatifu vipo, Qur'ani ipo, Biblia ipo, Gita ipo ya Wahindi. Alafu pia kuna tamaduni na mila na desturi, hivi vitu vyote vipo. Sasa tunataka kuangalia kwa, umesema vizuri, mbona tusiketi tu, mimi tushasikizana, basi mimi tuondoke tuende. Sawa, hilo lawezekana, lakini angalia tumetoka katika mila tofauti, tamaduni tofauti, waona. Alafu sasa mitazamo yetu, mtoto wa kike anakwenda, kwa mfano wewe umetoka kwa Wazaramo, tuseme Tanzania, umekuja kwa Wadigo. Sasa wao Wazaramo wanasema ule mwanetu anakwenda kwa Wadigo, lakini anachokwenda kufanya kwa Wadigo ni kipi? Kukuza jina la Wadigo. Sisi letu la Wazaramo litamezwa. Waona, kama mtoto Mtaita atoke Utaitani kuje Ukikuyuni. Sasa wale Wataita na mwanetu anakwenda kule wa kike. Wanyo mtoto wa kike dhamana, kwa sababu yeye anapokwenda kule anakwenda kukuza ile jamii, kukuza mila zao, kukuza desturi zao, na jina la kule linakuwa letu linadidimia. Kwa hivyo sasa mahari haya tunayaketia ili kwamba tuseme, do anakwenda mwanetu, hawa watu namchukua tu hivyo, inakuwa namna gani? Wanaonaje? Kwa hivyo wanatoa mahari kusema bwana, alhamdulillah, sisi tunashukuru kwa sababu ya nyinyi kuweza kutupatia maneno aje kutujenga sisi jina. Sasa ndio wanatoa ile mahari. Kwa hivyo mila watu wanaketi ndio wanazungumzia swala. Sasa hata gharama ya si gharama kwamba tunauza, lakini nyinyi mnasema shukrani kivipi? Wanasema kuna viwango kumwacha mwanetu ng'ombe kama 15 hivi. Sasa wanazungumzia kwa sababu wameona dhamana ya mtoto wa kike. Ndio mtoto wa kiume ndio ana kwao, lakini unajua hapa hivi tunasema ndio huyu atapata ujauzito akazae watoto huyu, lakini jina la nani linakuwa lakini bwana. Kwa hivyo sasa ndio sababu wanaketi vile vikao wanasema kwamba tutoe mahari. Mimi hivyo ndivyo nasema. Ndio mnakubaliana nyinyi wawili, lakini umetoka kwa jamii. Umetoka kwa jamii. Sasa lazima jamii itahusika. Umetoka kwa jamii. Maanake isipohusika jamii sasa inakuwa kama kidogo imekutupa, tumekutelekeza, haina maana nayo.
Baada ya kupata tathmini ya maana ya neno mahari, na babu umezungumzia vizuri kuhusiana na swala kwamba jamii ni tofauti tofauti. Sawa, likiingia swala la kijamii kulingana na mila desturi ni sawa, kwa sababu Waswahili siku zote wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Lakini sasa hebu turudi hapa kwenye mjadala, nikirudi kwako Zainab, wewe ni mtoto wa kike. Mimi nimekuja kwenu kubisha hodi, na kama ulivyosema inategemea, labda tukiachana na masuala ya kidini, tuingie katika swala ulilolipigia mfano la kikao cha wazee. Je, Zainab, kuna kiwango fulani cha pesa ama cha vitu nafaa kukupa ama shinikizo kutoka kwa familia, jamii yako, ama ni maelewano yangu ya mimi na wewe? Na je, kinastahiki kuwa cha juu kadiri au hata kichache, bora tuishi? Sema tu ukweli zaidi.
Mimi ninavyopenda pesa, hizo pesa ningetaka zangu zisiende katika familia. Na hapo ndio mimi nitasema, kwa mfano ndio unaona kunakuwa na ule mvutano. Kwa mfano kuna wazazi watasema, oh, Zainab tumekaa naye, tumempeleka skuli, amesoma mpaka saizi yofanya kazi. Sasa ili Zainab apate kuondoka, tunataka sijui mbuzi 50.
Naam. Aha.
Ya? Na kuna wale wengine, wazazi wengine watasema tu, ni sawa Zainab umependa, ni sawa, tunamuona Mwamkondoo, nendeni mkafanye, nendeni mkaanze maisha yenu. Waona sasa hapo ndo kunakuwa na mvutano, lakini inategemea pia na wazazi na pia wale wazazi wenyewe wako vipi. Ukienda kuoa katika familia ambayo pengine inajiweza, na kuna jamii nyingine ni bila shaka ni jambo la kuhuzunisha, lakini kuna jamii nyingine watatumia kama watoto wao wa kike kama kitega uchumi.
Aha. Aha.
Unaona kwa mfano Zainab amefika, tumesema atakaolewa, ngoja kwanza hawaje hapa, tunataka ng'ombe sijui. Unaona sasa inakuwa ni kama kitega uchumi. Sasa swala kama hili sijui linakuja vipi katika kuelewana. Babu, pengine wewe umelipa mahari, ulilipa ngapi?
Sasa ngoja kueleze. Bwana, wajua umelizungumza hili jambo linakuja kwa mfano tunaangalia sasa kwa mahari yenyewe, kwa sababu tunaangalia yanatosha mahari yapi yanayotosha, tutoe kiwango kipi. Sasa tatizo linakuja kabla pale kwamba kuna wale watu ambao wanafanya kama ku abuse ule utoaji wa mahari, waona.
Naam.
Sasa wao kama ulivyosema wanalichukulia hili swala kwa kwamba sasa hapa ndipo penyewe, hapa ndipo tutakapochuma. Hapa tutaka tupate na sisi.
Buzi limekuja tulichune.
Limekuja ili tulichune sana, unaona. Sasa shangazi wapo, wajomba wapo, kina nani nyanya yupo, bibi, hao watu wote wapo. Na kila mtu na sasa hilo ndo tatizo la jamii. Wakati jamii inasema swala la mahari liwe letu. Unaona?
Jamii ikisema liwe letu nichukulie na bila kuzingatia kwamba mwanetu hatumuuzi, izingatie kwamba yeye anakwenda pia naye kutengeza jamii yake na tunapenda kwamba aende na kama tumbariki iweze kuwa tuna kiwango cha chini, lakini watu wanakuja na tamaa zao. Shangazi lazima apewe kanga 6. Mjomba naye akija ng'ombe. Naye na bibi naye bibi blanketi 15. Waona bwana yeye. Kama kabla hajafa lazima afanye namna gani bibi?
Hatutaki blanketi, tunataka pesa.
Pesa sasa siku hizi blanketi za nini watu kule kuna joto Mombasa. Wana vitu kama vile. Sasa watu wanaweka vitu juu. Wanaweka sasa inakuwa ni sasa ni kuanza kuchuma. Unachuna lile buzi. Sasa unaharibu hata ule uzuri na faida ya mahari. Waona? Mimi nasema hivi, mahari kwanza hayatoshi. Hatuwezi kusema yana kiwango. Tukija kwa kusema mahari ni hiari. Sawa, nikihiaria nitakuwa natenda mema siku zote maadamu mimi na mke wangu tupo. Maadamu ile ndoa ipo. Hata kama ikitetereka mimi nitakuwa nafanya, lakini yeye ya kwanza kuja kumchukua naweza kuchukua, lakini iwe kwamba mahari hayana kiwango. Pengine siku ya kuja kutoa mnaambia ndio baba, wewe umejali watu wazee wanasema 50,000 100,000, lakini isiwe kwamba mwasema hivyo kwa sababu ya kutaka kuchuma. Nyi mwasema tu kwa sababu mwajua mwanetu tu ni kufidia, ni hiari yako, ni moyo wako. Ona watu basi unapeana, lakini watu huharibu wakati wanaleta tamaa zao zinaingia ndani. Ona tamaa imeingia mjomba, sijui nini. Hata dini tuseme, dini inaweza kuja na masharti pia kuharibu. Kuna dini mimi nasikia, sitaki kusema hapa hivi, ukienda kule unaambiwa bwana wewe una kazi gani? Mshahara wapata hela ngapi? Mtakapooana fungate mtakwenda wapi? Na fungate unachagua mahala pa kwenda. Hamwendi tu hapa hapa hivi. Ushelisheli, Misri wapi? Ukisema mimi fungate nitakwenda tu Malindi hapa, nasema huyu bwana hana lolote.
Hana lolote wewe.
Sasa unaona ile imeweka masharti. Imeweka viwango fulani vya watu wanaotaka kuolewa na kuoana, na mahari pia imeweka viwango fulani. Kwa hivyo tunapoingiza tamaa zetu na ubinafsi katika hili swala linaharibika. Linakuwa basi limeharibika, na tamaa ndizo huleta viwango vya mahari.
Tamaa na ubinafsi kama ulivyosema hapo.
Ubinafsi.
Pengine Rashid na Babu, ili swala tulikuwa tunalizungumza newsroom kuna last week.
Naam.
Coincidence tu tulikuwa tunazungumza na wengine katika newsroom. Katika jamii nyingine walikuwa wanatumia mahari kama kitu cha kufanya ndoa zikue ama msiachane kirahisi.
Aha.
Kwa mfano tulikuwa tunazungumza naye, alikuwa ni kutoka Western, watu wa kupenda kula kuku, Waluhya in the house.
Naam. Naam.
Aka anasema kwamba kule kwa mfano kabla mimi pengine nimekutana na wewe tu hapa Nairobi, lazima nije ni tu, pengine wazazi wetu pia wanaishi Nairobi.
Naam.
Lazima wewe sasa uje Rashid, twende nyumbani mama akuone. Na katika kwenda tumeanza sasa ile safari. Alafu mama atasema, oh, mimi sasa nitaenda nyumbani. Aya, tena utoke umfate. Mimi na wewe tu tuende pale nyumbani kuna kisherehe kidogo. Haya, urudi. Sasa tena uende na babako na mjomba aje nyumbani wazungumze tu kidogo, hata wajaanza kuzungumza mambo na mahari. Lakini kuna kisherehe tu kidogo pale, ehe, sasa wewe unatoka wapi? Sasa hivi na hivi na hivi. Kujua jamii pia msijipate mmeoana mandugu.
Naam, aha.
Haya, alafu sasa ndo kuja kufanyika kile kikao sasa cha kwanza kuzungumza mahari, waseme tunataka ng'ombe ambao wanatembea, na Waluhya wako specific, hawataki pesa, wanataka ng'ombe wenyewe wakitembea.
Naam.
Sasa kama utatoka Kwale kule Udigoni, lazima utafika lile soko lao la kununua ng'ombe jina limepotea, ununue ng'ombe wa kutembea upeleke paka nyumbani. Sasa Zainab, ukijifanya kichwa uanze kuvuruga zile ng'ombe, ndo sasa wewe uje uachike wote sasa kuja huku kwa AG waweza kuwa rahisi. Ndo sasa mimi nije niseme mimi bana nimechoka, nataka kutoka nini. Moja ya vigezo vya kuachana ni zile ng'ombe zende zikatwaliwe.
Aha, aha, aha.
Ng'ombe ziko wapi? Zilishauzwa.
Ama zishachinjwa zikapelekwa kichinjioni.
Ona, alafu pia zikitolewa zile ng'ombe zirudi ni aibu. Ati sasa kwa mfano sasa mwanamume amekuja kufuata ng'ombe, sasa pale nyumbani wanasema yule aliletewa ng'ombe alafu zikaja zikachukuliwa tena.
Ngoja
Alafu sasa pia kuna hiyo wanasema kwamba zikishatwaliwa vile mwanamume mwingine akuja kuleta ng'ombe, wale bwana wanakumbuka zile zile za kwanza. Sasa pengine wao wanasema kwa kitambo mambo na mahari ilikuwa inakisha kwamba yani ukishaamua wewe Zainab unataka kuolewa na fulani, jua basi ni wewe kufa kuzikana. Hakuna cha kurudi kusema ati oh ondoka. Huoni kama hiyo ilikuwa ni sawa?
Bwana, unajua unaiangalia iko sawa ndio, lakini ina athari zake pia.
Yeah.
Unapoiangalia kabisa ndani unaona ndio ina Ndio manake wanawake walikuwa wanakuwa abused. Kwa sababu sasa wewe wajua huwezi kuondoka tena, huwezi kwenda. Kwa hivyo mimi hata nikija nikafanya lolote, wewe bwana nishakulipia mahari. Na kule walikuwa wanalipa ng'ombe 15. Sasa 15 wale unaambiwa 15. Kwa sababu na wao walikuwa wanasisitiza 15 kwa sababu gani? Wanajua huyu mwanamke anakwenda kuwa kwako na anakuzalia. Umeona, hilo ndilo lilikuwa maana. Kwa hivyo lazima utupe mahari ya ng'ombe hawa 15 ili kwa sababu unachukua faida wewe. Hivyo ndivyo inachukuliwa. Sababu yale mahari ya ng'ombe 15 si kwamba tu kwa sababu wewe unajiweza, hapana. Wanaangalia dhamana ya mwanamke yule. Sababu wanajua yule sasa, ndio maana yake mke akishaolewa anachukua jina la mmeo.
Akifika kule anaambiwa aanze kujifungua watoto.
Anachukua jina la mmeo. Na hapo awali ilikuwa kwamba hata kama wewe ni Mdigo na umeolewa Uluyani, utakwenda kujifunza Kibaluya, inakuwa ni lazima. Yani sasa wewe umemezwa kabisa, waona. Kwa hivyo unamezwa kabisa mpaka unapotea. Na ukiangalia wakati mwingine, ukiangalia katika kufuata mila na desturi za Wabaluya, wanapozaliwa watoto, mwanamke huwa hatajwi katika bibi ancestors. Unapata mwanamke hayupo kwa sababu alimezwa. Kwa hivyo sasa mahari yale ni ya juu, kwamba wewe umemezwa, unakuwa kule kwa sababu unaenda kukuza ile jamii, kwa sababu unakuwa ni ile jamii. Sasa wanajua ni kama tumekupoteza, umekwenda hutarudi tena, ndio hivyo. Kwa hivyo ina athari yake. Ndio manake wale walio wana wimbo mmoja kwamba ni vigumu sana kutoka kwenu kwenda kwa mwingine wanapofanya harusi zao. Anasema ni vigumu sana kutoka kwenu kwenda mahala pengine, ni vigumu sana kumuita mama wa mwingine mamako. Kwa hivyo unaona kuna vitu sana. Sasa anaimba kwa sababu anajua sitorudi tena. Kwa hivyo ina unyanyapaa fulani. Kwa hivyo unaona kama ulitetoka, hata kama mume huyu atakutendea mabaya, unaona nimeshaolewa sasa nitafanya namna gani? Alishalipa mahari, mimi mkewe namna hivyo hivyo. Waona vitu kama vile. Kwa hivyo mimi naiona hivyo.
Swala muhimu kwamba kigezo ama madhumuni ilikuwa ni kwamba hawa watu wawili wasiachane. Na vile vile pia Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitabu kitakatifu ameweka wazi kwamba miongoni mwa halali anazozichukia ni huku kuachana. Kwa hiyo kwa kigezo kwamba kilifanywa kwamba hawa watu wasiachane ni vizuri, kwa sababu babu, mtakubaliana na mimi kwamba katika mambo ya kileo familia ni msingi mkubwa sana, na familia ni bibi, bwana, watoto na wazazi wengine.
Sana.
So ile kuvunjika vunjika pia kidogo saikolojia ya watoto ya watu huwa inavunjika. Lakini wacha tuende mapumziko mafupi, tutakaporudi mtazamaji tutaweza kuendelea mbele. Endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako ya KBC Channel 1 TV, kumbuka leo ni Furahi Day, ni siku ya kujiachilia, ni siku ya kuweka suti kando mtazamaji, na kula masweatpants na malofas alafu kwenda kujichanganya. Najua leo kumbi zitakuwa zinajaa, na miongoni mwa madancers floors Rashid yuko ndani. Lakini kwa sasa tunauliza mtazamaji, je, mimi kama Rashid Mwamkondo nimeenda kwa kina mtoto wa kike, nafaa kutoa mahari kiasi gani? Na kuna swala Zainab amelizungumzia, nikija nitarudi kwake. Alisema kwamba inategemea wazazi wangu watasemaje. Je, mahari ni ya mtoto wa kike ama ni ya familia? Mtazamaji, shiriki nasi kwenye mjadala kupitia ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV. Ndani ya studio yuko Zainab Said na yuko Babu wa Kasiaka. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, tupate maji ya tama la sharubeti. Sadakta kabisa mtazamaji, 25 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 3. Asante sana kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo, mpango mzima wa Kudzacha, kipindi ambacho wakina maswala mbalimbali, taarifa ya habari, matukio ya hapa na pale, mahojiano katika sehemu yetu ya mambo bayana, na zaidi ya yote utingo ama uti wa mgongo wa kipindi huwa ni swala la kijamii kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Na kwa mara nyingine tena Ijumaa ya pili hii hatuko naye Bi Maliwaza ambaye hajihisi vyema. Tumuombee, tuzidi kumwombea dua na siku tukufu ya Ijumaa kama leo, inshallah mama utapata nafuu, na Ijumaa ijayo tutakuwa pamoja kwenye kipindi. Lakini turudi kwenye mjadala mtazamaji, ambapo unaweza ukashiriki nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, ambapo tunauliza je, mahari ya mtoto wa kike inafaa itolewe kiasi gani? Kabla kwenda kwake Zainab, babu, kuna mmoja hapa kaniuliza swali. Anaitwa Hussein Rashid. Rashid, assalamu alaikum brother. Mahari ni ya mwanamke kwetu kama Waislamu, lakini sijui mtazamo wa babu ni upi. Je, mahari ni ya jamii, ni ya wazazi ama anaona vipi?
Ujibu hilo swala alafu turudi kwake Zainab.
Wajua sasa, kwa sababu yeye ni Muislamu, nafikiri mahari iwe tuichukulie kama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ikiwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa sisi inakuwa ni kwa sisi zote. Kwa hivyo tunaposema jamii anahusika mtoto wa kike, wanahusika, yani wanahusika hata mtoto wa kiume utapata kule kwao wanahusika. Kwa hivyo mimi naona ndiyo iwe ni suala la kijamii, lakini tusilifanye liwe ni la kutaka kupunja mtu ama tusilifanye liwe ni kama suala la kutaka kwamba sasa tunamuuza mwanetu.
Kweli.
Kuna tofauti ya kumuoza mtu na kumuuza. Sababu hapa tuna kwa hiari na kumuuza.
Unasema kuna tofauti ya kumuoza na kumuuza.
Hapa tuna kwa hiari tunamtoa, ni kama baraka. Tumtoa baraka, sema alhamdulillah, unapokwenda wewe ubarikiwe, ujaliwe na uwe mtu basi hivyo hivyo. Kwa hivyo ni suala la jamii, lakini lisiwe la kupunja. Liwe ni suala la kubarikia. Naam.
Zainab, kidogo hoja yangu ilikuwa kwako wakati ukituelezea kwamba ndio inategemea. Kuna watu ambao wanatumia swala la mahari kama kitega uchumi, ni kweli, ili waweze kufaidika, lakini umenigusa mtima pale uliposema itategemea wazazi watasemaje. Sasa ndo nikajiuliza, je, haya mahari Zainab yatakuwa ni ya mamako, ya babako, ya dada zako, ama ni yako wewe mtoto wa kike?
Umesema nimekugusa mtima. Ipo kazi. Mimi pale mwanzo nilipoanza nilisema katika dini ya Kiislamu tunafahamu ile ambayo yangu mimi Zainab, tuiondokee hiyo, maanake katika jamii zote zile kuna ile ambayo wazazi wanaketi.
Naam.
Naamini kwamba hiyo ndio tutakuwa tunaichambua. Tuache ile yangu mimi. Mimi nitasema sijui kuna watu wanasema wanataka sijui furniture.
Lakini zile ni tamaduni, sio?
Ndiyo, sasa tumeiondokea ile ya dini ambayo ni ya Zainab. Kile ambacho nitasema nataka, hiyo ni lazima utanipa. Na pia kuna wale ambao wakati huo wa kutaja watasema wanataka vitu ambavyo wengine watasema wanataka dhahabu, wanasema nini, na ni haki yake kuitisha na apewe.
Kweli.
Tuiondokee hiyo, maanake itakuwa tunawafungia wengine nje. Tuangalie hii ya tamaduni, ile ambayo ndio mimi nilisema. Kwa mfano kama ingekuwa ni mimi ningesema mama, wacha tu, mimi nimekuwa, umenilea ndio nini, ndio kuwe tena ule uhuru. Nikifika kule mambo yakienda sivyo, naweza rudi nyumbani, maanake si pale ni kwetu. Ona sasa kukikisha kuwa na ile, kwa mfano Zainab amesema wataka mbuzi 100, mtu ameng'ang'ana na mbuzi wake ametoka nao huko Central ameleta kule kwetu. Kuna ile si nishakununua, kuna ile yani kuna kitu ambacho kiko pale. Na mara nyingi kama nilivyosema, wazazi wao wanakosea, pengine ni kutojua ama pengine tu ni tamaa ama haieleweki wakati ule wao kuna nini, ama ni pengine wewe hujawapa picha kamili ya kuhusiana na mpenzi wako. Ndio utapata sasa kuna mpaka WhatsApp group. Innocent mpiga picha wetu hapa anasema kwa mfano mimi nazungumza mambo ya mahari na sijajipata katika kikao hicho.
Naam.
Ni kweli nimesema pale mwanzo, lakini unaona ndio hivyo vitu ambavyo vinafanya mpaka kunakuwa na WhatsApp group, watu wanaanza kuchangiana. Sasa uchangiwe mahari ya mkeo inakuwaje? Kwani ni mke wetu?
Zainabu
Waona, hivyo ndo vinafanya mambo haya na kuwepo. Mtu jamani, naungaunga watu naongezea usiku, sisi Zainab tunangojea tu. Manake mimi sitokuchangia wewe ndio ukalipe mahari, uongo, siwezi.
Kweli.
Lakini sinadhani watu huchangia kwamba ni harusi, kwamba kununuliwe biriani, kuletwe ngoma, ama watu huchangia mpaka dawari.
Waona, wajua watu wanachangia mpaka dawari.
No, uchangiwa. Naam.
Lakini mahari ni yako binafsi, haifai kuchangiwa.
Sasa waona, ndio maana mambo yamebadilika. Watu siku hizi wazazi wanataka vitu ambavyo haviko. Mtu anasema ataka milioni 1.5. Kwa wengine ni rahisi, inategemea pia na ule mpenzi wako. Aweza kuwa pengine mwenyewe ndio ule wa kupiga madili hii Nairobi, milioni 1.5 hata si kitu kwake, akasema mwataka saa ngapi nilete, waona.
Bwana.
Lakini kuna mwingine ukimwambia milioni, yani hata yani akitokapo tumbo linamkata, akienda nyumbani hana raha, manake yataka kuoa lakini mke wamemwekea price tag. Price tag yake ni 1.4. Yeye mwenyewe hawezi. Sasa ndio unaona watu wanaanza kuchangiwa kwenye WhatsApp group, watu wanaongeza ongezo, changa changa jamani. Sasa ule sasa si mkeo babu, ashakuwa mke wetu, manake pia sisi tumechanga.
Ni mke wa WhatsApp eh?
Sasa ndio kusikuwe na hiyo depression na mambo mengi.
Bwana.
Sasa unajua ndio mke wa WhatsApp yule lakini wakasema pia sasa ni kama kidogo tukija kusema kwamba mke sasa atakuwa ni wa jamii. Nafikiri hapa jamii inakuja tu katika kwamba mwenzetu tuseme Abdalla leo mwenzetu anamuoza mwanawe. Sasa sisi kama jamii twenda kule tu kuweza kujumuika pamoja naye kufurahikia harusi hii ya mwanawe, mwanake anaondoka na huyu mwana tumemlea sisi katika hii jamii. Kwa hivyo nafikiri ni vema tukenda kufurahia kwenda kwake kuanza jamii yake. Sasa hawa wanaokuja katika kuchangia wanakuja kwa sababu ya moyo wa kupenda huyu mwenzao na kwa moyo ule wa kutaka kuona ule kwamba wanamwaga vizuri naye anaanza jamii yake vizuri.
Kweli?
Nafikiri inakuwa kinachosukuma ni upendo, waona. Lakini ikiwa kwamba tunalichukulia swala hilo kama kwamba ni la ubinafsi, ndio laweza kuwa, lakini angalia kuna shinikizo kutoka kwa jamii. Kwa mfano watu wanasema kwamba utatoa ng'ombe shilingi 700,000, milioni 1, umepewa viwango. Kuna watu wanasema hata milioni 1, milioni 2, kuna watu
Kweli kweli,
Hata tano.
alafu tukuja kuangalia ulivyosema, wengine wanatoa ng'ombe nini na nini.
imekuwa biashara.
Kuna tamaduni kwamba ukitoa ng'ombe wengi wakati unapomwoa mke, si haswa unamnunua yule mke, lakini unaonyesha kwamba wewe unavyo, kwamba kwa mfano ninavyo na nina mali.
Ni dharau.
Alafu linachukuliwaje kwa upande ule wa kina bibi? Upande ule mke unachukua kwamba da, ule bwana anaweza mtunza mwanetu kama akienda, kwa sababu huu bwana nao kama kwa Wamasai na wa jamaa zetu kutoka West Pokot, baadhi yao ukienda kwambia unatoa mahari kuonyesha kwamba unavyo, lakini pia kuna shinikizo. Ndio maana yake tamaduni yafanya wengine, kama una ng'ombe utafanya namna gani? We nenda kapigane, nenda kalete ng'ombe bwana, alafu ufanye nini? Kuna shinikizo wakati ambapo mahari ina viwango. Sasa watu wanafanya vitu vingine ambavyo hawafai kufanya. Umempa mtu 500,000, lazima na marafiki WhatsApp, njooni bwana, sababu kula lazima 500,000.
Sasa
Hamna. Sasa kile ambacho mimi naona hapa hivi ni kwamba kidogo tuangalie mahari kwa njia nyingi, kwa tusiangalie tu katika kutoa vitu, fedha, dhahabu, nini vitu, tuangalie hata mtoto wa kike mwenyewe anapojitoa kwamba kakupenda, nataka kuolewa kwako, amejitoa kama mahari kwako, sio?
uchangiwe.
Tujiangalie ndani hivyo. Huyu mtoto wa kiume naye anapotaka kumwoa mtoto wa kike pia naye amejitoa kama mahari kwako, kukuchukua mtu usiyekuwa wa ukoo wake, umelelewa tofauti, mje kuishi naye. Kwa hivyo tunaipanua. Ikiwa mahari tunaitazama hivyo, basi haiwi na viwango, inakuwa ni kufurahia watu wawili wanapokuja pamoja kuanzisha jamii ama ukoo. Kwa hivyo twafurahia, hata kama wakitoa vitu hivi, vitu ni vya sherehe, vya kufurahia, vingine vya kufidia. Hivyo mimi naangalia mahari vile ilivyo.
Barabara kabisa, mtazamaji, mambo ndo kama hayo ndani ya studio. Tunazungumzia kiwango cha mahari na vile vile kama tulivyokuambia, ujumbe wako tutakuwa tunaupitia, na kuna wengi tu sana ambao wametuma jumbe zao. Mimi na mwenzangu Zainab tutakuwa tunaangalia hizi jumbe kabla ya kuweza kusonga mbele. Asante sana Bi Christine Nambuye, mamake Lucy, unasema kwamba unatizama kipindi ukiwa maeneo ya Mombasa, Shelly Beach kule. Sema msalimie sana babu wa Kasiaka. Babu, umepokea salamu.
Nashukuru, nashukuru.
Haya, wacha tusome hizi jumbe mbili tatu kwenye ukurasa wa Facebook. Kuna mmoja hapa anaitwa Gideon Rono, anasema according to Kipsigis community, yani kulingana na jamii ya Kipsigis haifai kupita ng'ombe 10, mostly saba, mostly au saba depending on the status of the family and the level of education for the lady. Haya, anasema inategemea na kiwango cha hadhi ya familia na vile vile pia kiwango cha masomo ya yule mtoto wa kike, jamii ya Kipsigis. Asante. Vivian Chepngeno anasema kulingana na uwezo wake, hata kama ni ng'ombe moja, lakini awe na upendo wa kweli na amani. Okay. Kuna mmoja anaitwa Ben Shinjiri anauliza bado huwa watu wanatoa mahari? Kwako Zainab.
Nimeona timu mapenzi hapa, anasema huyo Vivian ni timu mapenzi, anasema bora awe na upendo wa kweli. Hakuna mradi ya upendo wa kweli huku nje ni yale.
Christopher Joseph anasema ikipita 50K hawa watu wasiwahi kanyaga kwangu eh? Ama kunipigia simu. Yaani ikipita tu shilingi 50,000 babu, usiinue simu, watu unampigia, oh, sasa huku nyumbani tuna tatizo, tuko tunahitaji utusaidie, hataki. Amesema Joseph Ngeno, anasema kwamba isipite 50,000. Alafu kuna Valentine Kisaka anasema hapa itategemea msichana akiwa na respect pia self driven na awe na elimu amesoma, basi huna budi kutoa mahari ya juu, na kama hana heshima bwana anaweza toa hata ng'ombe mbili tu. Alafu amesema tuwili na tumekonda. Sasa utajuaje huyu mtu hana heshima na hujaishi naye eh? Alafu Bometka Kipman anasema mahari mtatolewa, hatujakataa, lakini milioni 1.4 eti mwanao alisoma, hiyo hapana. Unaona babu, kuna watu wanasema kwamba pesa zikizidi juu hawawezi. Alafu mwingine hapa Kea Arera anasema ati hii ni hire purchase, polepole tu haiishi. Na ndio hivyo, hata mimi nasema watu waende tu wakaishi.
Kabla hujasonga mbele, kuna mmoja hapa amenifurahisha, anaitwa Chris Mo, anasema mahari nitatoa nikishazeeka naye. Siku hizi unachezwa, unatoa mahari, unaachwa mahari, nitapeleka first born akiturn 25 years.
Tume.
Alafu asipofika hiyo miaka ya 25 ndio akifa, ndo katika jamii zingine unaambiwa mlipeni baba yenu mahari yake. Itakuwaje sasa?
Wajua Rashidi, kidogo wajua kule kutoa mahari, mimi pia naangalia hivi natoa mahari. Wajua mtoto wa kike hata mwenyewe huwa hivi anaondoka kwao, si ndio? Anakwenda, kuna kule kuhisi kwamba kwa kweli kuna kule kukosa nyumbani, utahisi ile homesick kidogo ipo. Hata kule kuondoka siku ya harusi yenyewe, kuondoka kwenda uchukua nguvu sana, kwa sababu hisia zako huwa zimetikisika. Kwa hivyo katika ile kutaka kwamba ndio unaelewa kwamba hiki kitu si kwamba naondoka kwetu sitorudi tena. Unajua hivi vitu vipo tunavi. Sasa mahari yanatolewa kwa sababu gani? Najua huyu mtu anaondoka anakwenda, lakini nataka hapa kidogo ni kama natuliza.
Kubakie ng'ombe.
Ni kama natuliza tu.
Wow.
Ni kama unatuliza. Maanake kuna wakati tumekwenda mtoto wa kike anaolewa, lakini alilia sana.
Mazoea.
Sasa nikawa namuuliza baadaye, mbona wewe ulilia? Akasema bwana, vigumu. Mimi natoka kwetu. Unajua atoka wapi? Anatoka Mpeketoni, anakwenda Bungoma.
We.
Sasa angalia.
Mapenzi yamempeleka huko kote.
Sasa lakini sasa siku yenyewe ndio nafikiri kweli mimi nakwenda miaka yote hii kule kule kwa Wabaluya, mahala sijui mtu, nakwenda kujifunza lugha mpya, kwa sababu kwa mapenzi yapo, lakini kuna kule kuhisi kama unatenganishwa na jamii yako. Sasa mahari huwa yanatolewa kama fidia, kama kitulizo, kwa sababu bado bwana tukupenda hata kama tumeondoka. Sababu mtoto wa kike angetamani kwamba mimi ningeishi hapa, ningewafanyia wazazi wangu hili na hili na hili. Ana ndoto za kuweza kuwafanyia wazazi wake vitu, lakini sasa ni kama kwamba bidii yangu yote miaka yote nitakuwa nafanya kwingine. Kwa hivyo inakuwa namna gani? Sasa tunatuliza, ndio maana yake mahari inatolewa. Kwa hivyo usiweke viwango. Iwe mtu aliye na mapenzi anatoa, na mahari hayakomi. Nitatoa mpaka nizeeke, kila siku nitakuwa natenda jambo, si mahari hayo. Kila kuna jambo litakuja litatokea, shemeji vipi? Kuna tatizo limetokea na kwenda, si mahari yale. Kwa hivyo tumekuwa jamii. Kwa hivyo msaada wangu siku zote utakuwepo, lakini mnaponiwekea lazima utoe kiwango hiki, basi nitatoa, basi siku zingine msinisumbue, nishalipa mahari, mnaona mwanifuatilia nini? Maswala haya yanaibu watu wanauliza, lakini japo mtu hasemi, lakini yanaulizwa ndani kwa ndani. Mimi nishatoa mahari, wananifuatafuata namna gani? Tena niwasomeshee watoto wao na nifanye hili na lile na nishatoa mahari, yani ni gani? Ama vipi Zainab? Maana hivyo ndivyo yalivyo.
Kweli.
Sasa tunaangalia mahari kwa njia ya kwamba ni mapenzi. Bado ukoo sasa, sababu ni jamii mbili ambazo hazikuwa zimefahamikiana.
Kweli kweli.
Sasa tunajenga ukoo. Naangalia kama ukitaka kuchukua tamaduni za watu, kuna watu wanachukua tamaduni za watu. Kwa mfano kule Western kuna Wabaluya ambao wamechukua tamaduni za Wakalenjini, na huwezi ukachukua tamaduni haswa za tohara hizi. Huwezi kuchukua tamaduni ya watu bila kwamba kufanya matambiko fulani. Lazima mfanye kitu. Ndoa hivyo hivyo ilivyo. Huwezi ukamchukua mtu wa wenyewe ukaja kumweka katika kabila lenu ama ukoo wenu bila kuwekwa na kitu. Kwa hivyo mahari yanakuwa kwamba ndio tunaingia katika ukoo, lakini lazima yanakaa kama ni matambiko fulani yanayotuingiza katika hii. Sasa mapatano, tunakuwa jamii moja. Sasa watu wakielewe na kwa hivyo.
Alafu kuna swala pia linajitokeza, sijui kauli zenu ni ipi kulingana na hili. Asilimia kubwa ya vijana siku hizi, Babu na Zainab, hawaoi, hawaolewi, na inategemea Nikisema vijana wa kiume hatuoi kwa sababu mahari imekuwa kubwa, na watoto wa kike wengi siku hizi hawaolewi kwa sababu wamesema kwamba wao wenyewe wanaweza kujitegemea.
Aha. No. Aha.
Sawa. Lakini sasa swala linakuja hapa, Babu na Zainab, mwingiliano wa mtu wa tatu, kwa sababu naamini kwamba haya mahari nitoe milioni, nitoe ng'ombe, lakini after the end of the day mimi ndo nitaishi na huyu binti. Kila kitu ni mimi na yeye, tunajua raha dhiki tuipata sisi. Lakini babu, uone kwamba mwingiliano wa mtu wa tatu, aidha wazee, wajomba, mashangazi, kidogo nafanya siku hizi vijana hatuoi.
Ndiyo kabisa linafanya vijana hawaoi. Kwa sababu gani? Watu wameanza vitu ambavyo havikuwepo zamani, kwa sababu mahari zamani ilikuwa ni mahari watoa, hakuwa mwanamke au tuseme alikwenda shule ama sijui uhesabiwi vitu vingi. Walikuwa wasema tu kama ng'ombe 15 basi 15. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo ilivyo unavyotaka kumwoa mtoto wa kike, hivyo ndivyo ilivyo. Na pia hutegemea tena katika mila zingine, kama alikuwa bikira watakwambia ule alikuwa bikira bwana, hajawahi kutana na mtu. Kwa hivyo yule bwana lazima utolee, kwa sababu unaambiwa bwana wapewa kitu kibichi, wewe mwenyewe ndio basi. Ona bwana.
Babu mpaka yakameza maneno. Sasa kuna rafiki yako mmoja hapa kwa kitu kibichi, tufije hiyo kauli. Philip anatazama akiwa Cherenganya, anasema mahari haina kiwango na mahari ni ku appreciate. Unawa appreciate wale wazazi kwamba wamekutunzia Zainab mpaka amekuwa ni mtoto mrembo, ajua kupaka makeup, ajua kuvaa, akija pale nyumbani mwenyewe atajua kukuandalia andalia.
Naam.
Lakini mume pia si amelewa huko kwao, anajua kuiangalia familia. Babu.
Sawa kabisa, kalelewa kule kwao, lakini wajua pia hata na wakwao watamsaidia katika kuchangia, watamsaidia hata kwenda tu peke yake. Mimi kwa mfano nimetoka kwetu na kwenda kwao, jamii yangu lazima itahusika moja kwa moja. Kuna vile ambavyo pia mimi itachangia katika kuona kwamba imenioza. Wao watajivunia sisi tulikuoza mke. Kwa hivyo akija mke, mimi kama kidogo nitampa tabu, jamii nasema bwana, hatukukuoza mke kuja kumtaabisha. Kwa hivyo itahusika vile vile, itahusika. Sasa hawa hata ile jamii ya kina mke itahusika kwa kiwango fulani, si kwamba tu towapelekea wao, watahusika. Wana wageni watu wa jamii watakuja, utawalisha wote, wao wanajua vile watakavyofanya na wao wanamuoza mwana. Kwa hivyo jamii zote mbili zinahusika moja kwa moja
Babu, lakini hata tunapofanya mazungumzo, je, unadhani imefika wakati kama Rashid alivyosema kuna vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu pesa imewekwa juu kidogo, na pia kuna wale binti wengine pengine sasa mimi nimempenda, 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 nataka mwenyewe nikilala nikiamka naye.
kuoa.
Sasa unapata mimi zile pesa zangu ambazo nilikuwa nikifanya kazi nimejiwekea akiba, namwambia ndugu yangu kalipe.
Angalia, Rashid alileta swala zuri.
Ni wakati umetimu wazazi pengine waanze kuangalia mambo kiutofauti
Ndiyo, lakini pia angalia, pia elimu imechangia. Mesema vizuri. Zamani ilikuwa mtoto wa kike anakwenda kuolewa mahala anajua kuna matunzo mazuri, yule bwana na kila kitu, mwanetu akiza hatapata tabu, sio? Siku hizi tutasomesha watoto wa kike, na pengine zamani ilikuwa mtoto wa kike kile ambacho pengine ungekwenda kupeleka kama mahari kwao ana zaidi mara tatu ya hiyo. Kama ni mahari kwamba na zamani wako wanasomesha watoto. Sasa mtoto wazazi wanategemea mtoto wa kike, mtoto wangu wa kike yule ndio maanake huku kucheza na binti wa mtu, akiolewa basi jua ile bwana ndo yangu ile.
kwa kuvuna,
Pale pale watoto wa kike hungewachezea sababu walijua watapata mahali. Lakini sasa hivi watoto wa kike wamesoma, wamepata kazi, waona sasa wanaweza wakampa baba. Hata kuna wazazi wengine hawezi mwanawe hawezi kuolewa, baba mama ushapata kazi, una hela, watakia nini mwanamume?
nenda kakusumbue.
Hata kusumbua mwanaume mbu. Sasa wanaume hawataki kuoa kwa sababu pia na wasichana washaambiwa ushapata kazi, ushapata, una hela, unahitaji mwanaume kwa ajili ya nini? Sasa yeye naye pia msichana haoni kama kuolewa ni kitu cha dhamana. Dhamana ya kuolewa kwamba imeshuka chini kwa sababu wamesema ukishapata kazi, ukishapata mume basi kuolewa hakuna. Sasa wale wanaume tena nao upande ule wanasema hivyo, nina pesa na nini na wanawake wako wengi, wengi, mbona nisiwapate? Kwa hivyo hii unaangalia kwamba wengi wanakosa kuoa kwa sababu ya hilo, na mahari iko juu. La pili, watoto wa kike pia wanajisimamia, watoto wa kiume pia wanasema nina pesa, wanawake ni wengi, kwa hivyo wacha tujishebedue raha duniani.
Unaona? Sasa kuna hayo mambo.
Kufa kwaja.
Kufa kwaja. Bwana ama
Ponde raha, sio? Naona internet yangu inanisumbua sana, sijui upitie baadhi ya jumbe kabla ya kumaliza kipindi.
Swala hili la kutoa, lakini jambo ambalo babu linazidi kujitokeza ni kwamba haina kiwango.
Haina kiwango, maanake sasa ukiweka kiwango ni makubaliano, maanake watu wawili ndio mwanzo walikutana.
Ni makubaliano tu.
Mtoto wa kiume na wa kike walikutana wakazungumza wao. Sasa nyinyi mnapokuja ni third party kama ulivyosema, na third party isilete ushawishi wao. Third party ikija ifuate desturi ama sheria ziliyopo kwa uzuri. Lakini third party inapoingia na ushawishi wao na sheria zao na matakwa yao na tamaa na ubinafsi, basi inaharibu.
Unanikumbusha kisa cha hivi majuzi ambacho kimetokea. Bwana mmoja alitamatisha mawasiliano kati yake na mchumba wake na wazazi wa mchumba wake kwa sababu mtoto wa kike baada ya kukaa na wazazi wake wakashauriana, wakamwambia, mwambie yule kijana ambaye anataka kukuoa mahari iwe ni shilingi kama alivyosema Zainab, price tag shilingi milioni ngapi?
Yes. Tatu.
3. Jamaa amezima simu, amebloki kila mtu mpaka leo, atafutwa lakini hapatikani. Mimi mtoto wenu nitoe milioni 3?
Ule alikuwa ni
Tatu. Kwa nini?
Kwani mimi nafanya CBK?
Na bana.
huyo alikuwa atafuta sababu babu ya kumwacha huyu msichana
Ah, lakini sasa Zainab na wewe.
Lakini pia wajua unapo
babu. Si uende pale useme kwanza tena hiyo siku ndio unatafuta koti lako, suti yako nzuri, unapiga.
Ai.
Ukifika ukikaa pale ukikuangalia unasema huyu milioni 3 atazitoa mpaka hata kesho. Unamwambia ehe, mmesema mwataka ngapi? Wanasema, unaambia sasa hii tunaivunja pole pole, tutakuwa tunalipa. Sisi ndio tunajenga huku, tunakuza ukoo. Basi ukitoka hapo mwenyewe unatoka na chombo chako, akili kichwani.
Ndiyo, lakini Zainabu, unajua wakati mwingine mtu asipokuambia jambo akinyamaza anazungumza makubwa kuliko yule anayezungumza.
Alikuwa ni mwoga yule.
Ule bwana yule inakuwa kwamba alitishwa,
Akashtuka.
akashtuka, akaona inakuwa namna gani, kwani wananiuzia hilo wananiuzia. Alafu akauliza kwani wao ni wadhamana gani? Waona, basi akablock. Akablock kabisa.
Lakini tumekubaliana alikuwa ni mwoga.
Waona, lakini mahari hayana kiwango, na mimi nasema mahari mapenzi, hiari ya moyo. Nataka kufanya unafikiria ni logic, common sense, unafikiria huyu mtoto huyu anatoka kwao, anakuja kwangu, ananipenda mimi na pia mimi twapendana, alafu tutakuwa waona watu wa tabia tofauti, hata kama ni kabila moja, malezi yanakuwa tofauti. Unamchukua mtu ambaye hujaishi naye, mtu mzima unakwenda kuishi naye maisha yako yote, wajua amelelewa namna gani, ni vigumu sana. Haona. Sasa lazima sasa tunaposema hivi ni kwa kusema tunatoa hii kusema kwamba tunakubaliana twende kukaa kwa lolote lile, si kwamba namnunua. Hapana, ukimnunua pia mwanamke atakuwa sasa mapenzi hayapo, anakuwa chombo.
Mapenzi hayapo, anakuacha.
Ukishamnunua.
Beto, wanasema muda umeisha. Fadhili anasema muda umeisha, lakini Beto Misoi Junior anasema that's like appreciating the girl's family.
Aha.
Ukitoa mahari huyu Kidiga anasema Vihiga iko ndani. Shukran sana watu wa Vihiga County. Kelly MC Kola anasema na hii uchumi ngumu kupata hiyo mahari itatoka wapi? Mtu ni aje tu watu waishi. Haya, Buga anasema mimi akitoa hata 12,000 kijiji kitamtambua. Kwa hivyo yeye yani hata ziwezi zidi hapo zaidi ya 12,000. Sasa sijui 12,000 babu, huyo ni ng'ombe mmoja.
Ndama yule.
Ndama.
Yule ni ndama.
Jamani, vibaya hivyo.
Walai wana ndama, uchumi ndama yule.
Huyu Asiga hana adabu.
Bana.
Yaani ndama msichana mwenyewe amekuwa hiyo miaka yote. Kwanza babu, tukimalizia akiwa mdogo msichana akiolewa akiwa mdogo ama akiwa mtu mzima ndo mahari inafaa iwe juu?
Unajua kuna
Pengine miaka 20, 22, alafu tuangazie sasa amefika 35, ilo ule umri ambapo unasema anyone as long as
Watu wana maswali mengi sana, watu wana maswali mengi. Unajua atasema yule wa 35, huyu bwana kakaa sana, kakawia huyu.
si ndo amekomaa.
Sasa na wao waoni kukomaa, wanasema liko sawa tu. Waona bwana yeye wanabadilisha. Wao waoni kama alikomaa. Sasa yule mbichwa kama 21 anasema huyu bado huyo. Sasa unajua wanageuza. Hawaangalii kule kukomaa kwake. Wanasema huyu sasa bwana yeye wenzake walishaolewa wana watoto. Hata sasa yeye na sasa sema bwana huyu bwana hata 12 hata 7 hivi. Sababu sasa huyu ni kama kidogo hakuona watu, wachumba hawakuwepo, hakuchumbiwa, wanaweka vitu vingi. Lakini yule mdogo bado mtoto katoka shule juzi juzi tu bado.
Babu, shikilia hapo hapo.
Bana.
Muda ndo huo. Mtazamaji, ikiwa ni saa 3 bado dakika 2, hatuna budi kukunja jamvi la Kudzacha mduara wa Bima Liwaza, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi Agosti mwaka wa 2023.
Kwa niaba ya wote ambao mmefanikisha kipindi, ikiwa ni wanasapicha hapa ndani studio, waelekezi upande wa juu, na kwako mtazamaji, hatuna budi kulikunja hapa. Kwa niaba ya Zainab Said, Babu wa Kasiaka, mimi naitwa Rashid Mwamkondo, lakini usicheze mbali. Katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakupeleka Sauti House kule mjini Mombasa, studio zetu za Pwani FM, kipindi Mashav Mashav, ukiwa nao kina Ken 1GB, Marco na Gates Mgenge. Kutoka kwetu tutasema Jumaa Karimu. Sijui mtakwenda kula biriani ya mukimo ama mtakwenda kula biriani ya ndama. Kwaherini.